Ni ziara itakayoacha kumbukumbu nyingi muhimu si tu kwa taifa bali hata wananchi mmoja mmoja. Lilian Sechelela Madeje ni miongoni mwa vijana waliopata wasaa wa kueleza wanachokifanya wakati makamu wa rais Harris alipotembelea kituo cha kampuni changa za ubunifu na kusema kuwa ana imani sasa fursa nyingi kwa vijana zitafunguka.
Na kitu ambacho pia yeye mwenyewe aliongelea kwamba ana hope future ya Tanzania na ya Africa iko vizuri, kwa sababu anaona kwamba kweli kuna ubunifu na kwenye kutatua matatizo na changamoto tofauti kwa kutumia biashara. Kwa hiyo kwa muundo mmoja ama mwingine kuonekana kwamba kama Tanzania kama nchi startups zipo na tuko vizuri na kwamba tunafanya vitu.
Serikali ya Marekani kubariki ujenzi wa kiwanda cha kuchakata madini ya nickel hapa Tanzania ni miongoni mwa matokeo makubwa ya ziara ya Harris, kwa mujibu wa Walter Nguma, mchambuzi wa uchumi, ambaye anaeleza hii inakwenda kuchangia pakubwa ukuaji wa uchumi wa Tanzania.
Wamefanya hivi kwa lengo pia la kuweza kuona kwamba wanaukuza uchumi wa Tanzania kupitia rasilimali hii ambayo tunayo, kwamba wao watanufaika katika kiwango hiki, lakini Tanzania pia nayo itanufaika kwa namna hii, kwa sababu watakavyokuja kuwekeza hapa, maana yake ni kwamba kiwanda kitajengwa, watu wataajiriwa, pesa za kigeni zitapatikana, kodi zitapatikana. Kwa hiyo mapato ya nchi yataongezeka, makusanyo ya kodi yataongezeka. Kwa hiyo ni faida kubwa sana kwa Tanzania na ni faida muhimu sana katika ukuaji wa uchumi wa Tanzania.
Hata hivyo, Nguma anaeleza kuwa serikali ya Tanzania sasa inapaswa kuchukua hatua zaidi hasa za usimamizi wa rasilimali fedha, kwani kiasi cha pesa kinachotarajiwa baada ya ujio huu wa makamu wa rais Kamala Harris kama kitasimamiwa vyema, basi kuna hatua kubwa inatarajiwa kupigwa.
Kwa hiyo ni vizuri kuweza kuhakikisha kwamba tunanufaika na fursa hii, lakini pia kuwepo na mfumo mzuri wenye kusimamia mapato ambayo yanapatikana kwenye maeneo haya, kwa sababu tatizo limekuwa kubwa, sio hawa wahisani wala tatizo sio haya makampuni yanayokuja. Tatizo linakuwepo kwenye mifumo ambayo inakusanya fedha kupitia maeneo haya, kwamba ni mifumo ambayo inakuwa na loopholes nyingi, inakuwa na matobotobo mengi ambayo yanapelekea kwamba pesa nyingi inapotea.
Nimezungumza na baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam kuhusiana na ziara hii ya Kamala Harris hapa Tanzania.
Ni inaleta tija kubwa sana kwa sisi wananchi. Kwa mfano tumeona swala zima la viwanda ambayo itaenda kuja kutuinua, lakini pia tumeona swala zima la jinsi gani serikali ya Marekani imeweza kuleta fedha ambazo hizo fedha zitaenda kusaidia miradi ya serikali hii ya awamu ya sita na kuendelea. Kwa hiyo tunaona jinsi gani ajira imekuwa kipaumbele kupitia hii miradi, tunaona Watanzania wengi wataanza kunufaika nayo, lakini pia tumeona swala zima la afya, tumepatiwa bilioni 3 kuweza kupambana na janga la Marburg.
Katika kusapoti miradi ya afya, miradi ya elimu na miradi mingine ikiwemo swala zima la uvuvi katika bahari kuu na swala zima la security katika mifumo ya teknolojia. Sisi kwetu itakuwa ni tija na fahari kwa sababu tuko nyuma teknolojia, tunataka twende mbele, tuendane na dunia. Kwa hiyo kwa taifa kubwa kama ile ambalo limepiga hatua kutusapoti kwa kiwango hiki, kwetu sisi ni fahari.
Makamu wa Rais Kamala Harris amehitimisha ziara yake hii leo hapa Tanzania, ambapo majira ya saa 5 aliondoka kuelekea nchini Zambia kwa sehemu ya mwisho ya ziara yake barani Africa kwa wakati huu. Idi Uwesu, Sauti ya Amerika, Dar es Salaam.